Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini mchawi akiingia ndani ya nyumba ya mtu, hata kama akikuta 100,000, 200,000, akikuta hela yoyote hawezi kuchukua? Ulishawahi kujiuliza hichi kitu? Ni kwamba shetani ana vitengo vitatu. Biblia inasema katika ile Yohana kwamba shetani kazi yake ni kuiba, kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuharibu. Sasa hiki kitengo cha huyu adui ambacho amekiweka kina kusudi moja, kusudi la kuua. Ndio maana hawezi kufika akakuta hela akaiba, akakuta sijui kitu cha thamani chochote kile akaiba, kwa sababu hicho kitengo si wizara yake. Ziko wizara ambazo zinahusika. Na kwa nini sasa hichi kitengo cha kuua chenyewe kinafanyeje kazi? Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Mhubiri ile sura ya 9 mstari wa 11, si wenye mbio wanaoweza kufanikiwa kwenye nini? Kwenye riadha. Wala hebu tupasome hapo, maandiko yanasema hivi. Nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala walio hodari washindao vitani, wala wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wenye ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Maandiko matakatifu yanatuthibitishia kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukaona kuna mtu ana uwezo kabisa katika huu ulimwengu wa mwili, lakini mafanikio yake yakawa ni madogo, kwa sababu kuna kitu ambacho kipo katika ulimwengu wa roho. Katika Ufunuo sura ile ya kwanza mstari ule wa 20, maandiko yanatuambia hivi: na siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna makanisa yaliyokuwa yanaonekana katika ulimwengu huu wa mwili, majengo kama majengo, na kuna makanisa yaliyokuwa yapo katika ulimwengu wa roho yanaonekana kama vinara. Yaani unaona ni kinara, lakini tafsiri yake ni kanisa, na huo ndio uhai wa lile kanisa. Hicho kinara kikiondoka, basi lile kanisa na lenyewe linaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hichi kitengo cha ulimwengu wa giza kinachodili na kazi ya kuua chenyewe kinatafuta hichi kitu ambacho kwenye Biblia inakwambia kwamba kilikuwa kinawakilisha kinaliwakilisha kanisa kama kinara. Hiki ndio kitu ambacho kinatafutwa kwamba katika ulimwengu wa roho yale mafanikio ya mtu yanaonekana katika ulimwengu wa roho, yana uwakilishi wake. Watu wa ulimwengu wa giza wanaweza kuona hicho kitu. Ndio maana Bwana Yesu alivyozaliwa wakasema wale mamajusi, tumeiona nyota mashariki. Ile nyota ilionekana, ile nyota ilikuwa imebeba ukubwa wa Bwana Yesu. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kipo katika ulimwengu wa roho ndicho kinachofanya ukubwa wa kile kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo hiki ni kitengo maalum ambacho kinakitafuta ni nini kinacholeta matokeo katika ulimwengu wa mwili. Hivyo anajua kabisa adui kwamba akichukua hiki ambacho tayari ni matokeo, bado kile kitu kitaendelea kuwepo. Ni kama kukata tu matawi ya mti, bado huo mti utachipua. Kwa hiyo ili sasa huu mti uweze kufa, lazima tutafute shina lake na mizizi yake tuikate. Kwa hiyo kumbe lazima ujue hiki kitu kwamba Mungu anapotupa kuishi katika ulimwengu wa mwili, ametupa pia kuutawala ulimwengu wa roho. Leo nataka nikufundishe kwamba kuomba maana yake ni nini. Kuomba maana yake ni kuumba vitu katika ulimwengu wa roho ili vitokee katika ulimwengu huu wa mwili. Mungu ametupa hiyo mamlaka, anasema kwamba lolote tutakalolifunga duniani litakuwa limefungiwa na mbinguni, na lolote tutakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kile ambacho unakitengeneza katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho kinafanyika. Ukisema kitokee katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho kinafanyeje? Kinatokea. Unavyoomba kwamba jambo fulani lifanyike katika ulimwengu wa roho, ndio maana nakwambia omba katika roho, omba kwa kumaanisha. Watu wa ulimwengu wa giza wanasema kuumbiliza. Omba kwa kuumba vile vitu vitokee.
Maandiko yanatuambia Eliya alivyokuwa anataka mvua inyeshe, alienda akaomba karibia sijui safari saba. Anaenda, hebu nenda uangalie, anamtuma yule mtumwa wake, nenda uangalie. Anaenda anamwambia hakuna dalili yoyote ya mvua, lakini anarudi tena anaingia kwenye maombi. Yaani ana imagine ile mvua anaiona, anaona mawingu, anamwambia hebu nenda uangalie. Akienda akiangalia, anamwambia bado hamna kila kitu. Lakini aliendelea kuomba, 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 na mwisho wa siku alivyomtuma mtumwa wake akaenda akasema, nimeona wingu dogo kama mkono. Akasema tayari. Kwa hiyo kumbe kuomba ni kuumba. Watu wa giza wanaomba, wanaomba, wanaumba katika ulimwengu wa roho, wanaumba yale mabaya wanaotaka sisi yatokee. Kwa sisi wa Kristo ama watu wa Mungu ambao tunamwamini Kristo, lazima tujue siri ya kuomba, kwamba kuomba ni kuumba, na vitu vyote tunavyotaka vitokee katika huu ulimwengu wa mwili, ikiwa ni pamoja na ulinzi. Unataka vitu vyako vyote unavyoviona katika ulimwengu wa mwili viendelee kuwa salama. Ulinzi wako si huku nje, ulinzi wako ni katika ulimwengu wa roho, ambako huko hivyo vitu vina uwakilishi. Huu uwakilishi ndio adui anautafuta, na sisi tunayo nafasi ya kuweka ulinzi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza vitu katika ulimwengu wa roho ili vitokee katika ulimwengu huu wa mwili. Hivyo vitu vyote tunavyoviona katika ulimwengu wa mwili tunavyovimiliki, kama tusipovilinda katika ulimwengu wa roho, adui ataingia huko katika ulimwengu wa roho, kwenye akaunti zetu za ulimwengu wa roho ataviondoa. Vikishaondoka, ni kama vile unavyokuwa unaangalia mkanda kwenye CD ama flash. Ukishaichomoa ile flash, kwa sababu ndio imebeba maudhui yote na content zote za kile kitu, ukishaitoa screen na baki flat, na baki hamna kila kitu. Kwa hiyo sasa, ili kile kitu ambacho unakiona katika ulimwengu wa mwili kiendelee kusurvive na kiendelee kuwepo, uwepo wake unategemeana na uhai wa kile kitu ambacho ni uwakilishi wake katika ulimwengu wa roho. Yaani hivi nilivyo mimi, kuna mtu wa rohoni na kuna mtu mimi unayeniona. Siku moja nilimshuhudia mtu mmoja, kipindi hicho nilikuwa sijaokoka. Akawa nini, alikuwa ni ndugu yangu. Sasa akawa anaongea na kwa lugha ya kikwetu. Akasema wameenda kwa mganga, wametafuta, kivuli chake hakijaonekana, kwamba kivuli chake kimeibiwa, kililekee kimikiru. Sasa mimi nikawa najiuliza, kivuli cha nini? Mbona huyu jamaa akitembea si tunaona kivuli? Sikuelewa, kwa sababu hivi vitu nilikuwa bado sijajifunza haya mambo ya rohoni, kujua kwamba kumbe mtu mwanadamu au kitu chochote unachokiona kina wewe unayeonekana na kina yule anayeonekana katika ulimwengu wa roho. Watu wa giza sasa kuambia katoto aka katoto katakuja kuwa kakubwa, kumbe kuna kitu amekiona katika ulimwengu wa roho. Sasa hicho kitu usipokuwa na ufahamu wa kujua namna kukilinda katika ulimwengu wa roho, adui anaweza kukichukua. Nitakuja nikufundishe haya makundi. Kuna kundi la kuiba. Hao waganga wasikia mtu nyota yake imeibiwa, sio nini kimeibiwa, kumbe zile baraka zinaweza kuhamishwa. Kile kitu ambacho kinafanya matokeo yako yaonekane katika ulimwengu huu wa mwili, kama ni elimu, kama ni mafanikio, kama ni biashara, kama ni nini, kiweze kuendelea kuonekana kung'aa. Kikishachomolewa kama flash, anapewa mtu mwingine. Kuna kitengo hicho cha waganga na nini. Kuna idara nyingi sana adui anazo, lakini kuna ninachozungumzia ni idara ya uharibu. Kwa hiyo adui ana uwezo wa kuingia katika sehemu ile ya akaunti zako za ulimwengu wa roho na kuiba na kuharibu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ninakuomba wewe mtu wa maombi, Biblia inasema kwamba Roho anatufundisha, atatufundisha na kutia katika kweli yote. Tena yeye anatuombea kwa kuugua kiasi kisichoweza kutamkika. Kwa hiyo tuweze kukaa vizuri na Roho Mtakatifu atufundishe na atuongoze katika njia nzuri, tuweze kujua namna kuomba na omba katika Roho. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kipindi kingine.